Nilisoma ya filamu mwaka 2014 kule Misri, iliitwa Al-Mulhid, yani mlahidi. Ile filamu ilileta vurugu sana baina ya ulamai na watu wa dini, kwa sababu ilikuwa inataka kutengeneza taswira ya mtu anayemkanusha Mungu na namna anavyofanikiwa. Yaani wewe unamtengeneza mtu anayemkanusha Mungu, alafu unamjenga katika filamu ile kwamba amefanikiwa sana, alafu wale ambao hawamwamini Mungu wako maisha duni na kila wanalotaka wanaomba kila siku dua hawafikii. Haya, unataka nini? Unataka kuwajenga watu kwamba bana, njia hiyo hauwezi kufikia mafanikio. Kwa hivyo hivi ni vitu ambavyo vimetokea sana. Alafu kuna filamu nyingine miaka hiyo hiyo wanaizungumza Misri, iliyojenga taswira mbaya ya viongozi wa kidini. Chukulia leo hii, nimewambia siku moja kuna kazi ya sanaa ya Kiswahili ya watu wa Kenya inaitwa Paradiso. Vijana mnaweza mkaitafuta mkaisoma Paradiso. Someni hizi kazi za kubuni, kuna vitu vya kujifunza, sio? Ile kazi imejenga taswira ya namna viongozi wa kidini walivyokuwa wabaya. Yaani anahubiri jambo alafu inaonyesha maisha yake huko mtaani anafanya nini. Sasa ukishafanya kazi ya kisanaa kama ile, ukaifanya jamii ipoteze imani kwa viongozi wa kidini, nani ataaminiwa tena? Viongozi wa kisiasa? Hatuzungumzii umaasumu wa viongozi wa kidini, lakini kama kuna wachache kwamba huyu ni kiongozi wa Kikatoliki kwa mfano, dini yake, imani yake haimtaki aoe, lakini akaenda mji mwingine akaoa, akawa na familia, hao si wapo, lakini ndio wengi, ni wachache, sio? Kuna ustadhi, shekhe, mwalimu, maalim ametembea na binti mdogo wa madrasa, mwanafunzi, haya si hapo? Lakini ukitaka kuyafanya ni ya wote, unataka jamii iamini nini kuhusu viongozi wa kidini? Ipoteze imani, sio? Ikishapoteza imani, nani atabaki anaaminiwa? Kiongozi wa kisiasa. Maana viongozi wa kisiasa hawaaminiani, wanaamini viongozi wa kidini. Wewe unataka sasa na wao wasiaminike. Kwa hivyo ni tatizo hilo. Kwa hivyo ile kazi ya Paradiso mimi niliwahi kuisoma yote, namna inavyomtengeneza kiongozi wa kidini ni yule mtu ambaye ikikuingia sawa sawa, ukisimama mbele akisimama kiongozi wa kidini lazima aseme hawa ni wale wale, nishawaona sana hawa, kawaona wapi? Kwenye ile kazi, sio? Kwa hivyo ni vitu vinavyochafua taswira na kupoteza imani kwa viongozi wa kidini, hatimaye imani ya dini inakuwa imetoweka.